Hata swala la wajasiriamali limeelezwa, sio siri. Wajasiriamali Dar es Salaam waliteseka sana. Ukienda Manzese pale wanafukuzwa, wakienda Ukonga wanafukuzwa, wakienda Ijima jumba ngapi wanafukuzwa. Walikuwa kama watumwa katika nchi yao. Ukikutana na mgambo, nafuu ukutane na simba kuliko kukutana na mgambo. Nasema uongo wa kina mama? Ukiwa na viazi vyako vinamwagwa, ukiwa na uji wako wanaunywa, na vingine walikuwa wanavichukua wanasingizia wanakwenda kuvimwaga, kumbe wanapeleka kwa wake zao. Nasema uongo mama lishe? Naye hivyo hivyo, hapa hapatakiwi, hapa ni barabarani. Mkitafuta mahali pazuri mnasema hapa ninyi hampafai kufanya biashara. Paka hawa wajasiriamali wakawa wanajiuliza wao si wa Dar es Salaam? Ikawa kana kwamba watu wa Dar es Salaam wako special, watu wengine wa kawaida hawataki kuishi Dar es Salaam. Nikasema hili ni dogo, ninalitafutia dawa, na dawa yake nikatengeneza vitambulisho, na ni mimi mwenyewe Rais wa Jamhuri nilishiriki kutengeneza vitambulisho hivi, na nikasema ni vitambulisho vya rais kwa sababu hakuna atakayevinyanyasa. Tukawagawia kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Mlikuwa mnalipa 1,000 moja kila siku. Ukizidisha kwa mwezi ni 30,000. Kwa mwaka ni 300,000 na karibu na 60,000. Mahali pengine mlikuwa mnalipa 2,000 mbili, na bado unaweza ukahamishwa au vikapigwa teke vitu vyako. Nikasema watu hawa wanyonge na ndio walionipigia kula, ni lazima niwatafutie utaratibu wa kuishi katika nchi yao bila kunyanyaswa. Nikatoa vitambulisho hivyo, ndugu zangu. Kukitengeneza kitambulisho kina gharama yake. Tukahesabu hizo gharama, nikasema hizo 20,000 tu. Ukishavaa kitambulisho chako utafanya biashara, sio Segerea tu. Hata ukitaka kwenda Mtwara utafanya, hata ukitaka Mwanza utafanya, hata ukitaka kwenda Ukerewe ni hicho hicho, hakuna mtu wa kukuuliza. Kweli ndugu zangu, nilifanya vibaya kuwapa vitambulisho?
Umekomesha mabepari wote wale. Jambazi wadogo wadogo wote walitulia.
Leo kuna mtu mgambo anaweza akakusumbua ukiwa na kitambulisho, hata kama unauzia biashara kwenye jiji. Hata hapa wapo wanaofanya biashara sasa. Kitambulisho kinamfanya mjasiriamali awe huru na nchi yake. Vitambulisho hivi baadaye, na tumeshaanza katika maeneo fulani fulani ya Dar es Salaam, waanze kuwa wanapata mikopo kutokana na vitambulisho hivi. Tunatoa pesa kwenye halmashauri kwa ajili ya akina mama, vijana na walemavu. Ukishaenda na kitambulisho, maana yake wewe unatambulika. Utakopeshwa pesa bila kulipa riba. Hiki ndicho ninachokifanya ndugu zangu wajasiriamali. Vitambulisho hivi vitawasaidia wajasiriamali hawa hata kukata bima ya afya, kwa sababu unatambulika. Ukiulizwa kazi yako ni nini, kazi yako ni mjasiriamali. Haina tofauti na mtu atakaposema kazi yako ni nini, atasema mwalimu. Mwingine atasema mimi ni daktari, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mjasiriamali na kitambulisho changu hiki hapa. Unamwangalia na pembeni unaondoka. Nimewapa wafanyabiashara wadogo wadogo jeuri ya kuishi katika maeneo yao bila kubugudhiwa. Wajasiriamali oye! Wajasiriamali oye!